Mambo vipi? Happy new month. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021, katikati ya mwaka 2021. Mambo mengi sana ambayo bado yanazidi kuongelewa kupitia Instagram, na siku ya leo kuna story kubwa kabisa ambayo kitendo alichokifanya Tanasha pamoja na mtoto wake Naseeb Junior Diamond Platnumz siku ya leo. Ukitaka kujua ni nini haswa, basi ni kuombe sana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno na pembeni yake itatokea alama kengele, pia utaminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunazitupia kupitia channel yetu. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Wiki iliyopita mwezi wa 5 hivi, kuna picha pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vilienea sana mtandaoni, vikisema kwamba Diamond Platnumz amefuta picha mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha zinazomhusu mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia picha zinazomhusu mtoto wa Hamisa Mobetto. Picha zozote ambazo Diamond alizipost kupitia akaunti yake ya Instagram siku za nyuma za Naseeb Junior pamoja na Dylan zote zilifutwa kupitia mtandao wa Diamond Platnumz wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 11. Basi kuna maswali mengi sana ambayo yaliibuka, kwa nini Diamond Platnumz amefikia hatua ya kufuta picha mbalimbali za watoto wake hawa wawili na akaziacha picha za Tiffah pamoja na Nillan ambao ni watoto wa Zari the Boss Lady, ambao kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko vizuri sana na Zari the Boss Lady, hawana shida yoyote. Lakini pia usiku wa juzi kuna video ambayo ilienea sana Instagram ikimuonesha Diamond Platnumz yuko na mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa watu wanajiuliza ni sababu gani ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kufuta picha za watoto wake hawa wawili. Lakini leo kuna maamuzi mengine yamefanyika moja kwa moja kutoka Kenya, ambapo anaishi mwanadada Tanasha Donna pamoja na mwanae Naseeb Junior, ikiwa ni siku kadhaa tu ambapo Tanasha Donna amekuwa akilalamika sana Instagram kwamba anajitahidi sana kufanya malezi ya yeye peke yake bila kutegemea msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz. Tanasha Donna ana provide kila kitu kwa mtoto wake Diamond Platnumz. Inasemekana hatoi hata senti moja kwa Naseeb Junior. Na haya yote ni maamuzi ya Tanasha Donna mwenyewe. Aliamua kutohitaji au kutodai pesa yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz. Hiyo ni vingine kabisa na wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Kama nakumbuka vizuri, Hamisa alikuwa anahitaji sana pesa ya Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa anatolewa, lakini Hamisa alikuwa anadai kwamba pesa ambayo Diamond Platnumz anaitoa kipindi kile ilikuwa haitoshi, hivyo pesa ikabidi iongezwe. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti kabisa, na Tanasha hahitaji pesa yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz. Na leo Tanasha Donna ameamua kuchukua maamuzi magumu juu ya Diamond Platnumz. Of course watu wengi tunafahamu kwamba Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha, pia ana akaunti yake ya Instagram ambayo ina followers wengi tu, lakini hiyo akaunti ilifollow familia ya Diamond Platnumz ikianza na Diamond Platnumz mwenyewe. Ilimfollow Diamond Platnumz siku za nyuma kabisa, na kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona recently mtoto wa Tanasha Donna alikuwa akiziposti na Diamond Platnumz pale chini. Moja kwa moja tunaenda tunaona kabisa Diamond Platnumz anaenda kucomment hizo picha. Lakini leo tunaamka na kuona kwamba kupitia akaunti ya Naseeb Junior haijamfollow tena Diamond Platnumz, kwamba amemunfollow Diamond Platnumz, lakini pia amefuta picha mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alipostiwa kupitia ile akaunti ya Naseeb Junior. Sasa watu wanajiuliza imekuwaje mpaka mtoto wa Diamond amemunfollow baba yake kupitia Instagram. Lakini pia tunafahamu fika kabisa kwamba mtu ambaye anaimonita na anaiendesha ile akaunti usiku na mchana ni Tanasha Donna, na huyo ndiye ambaye ameamua kufuta picha ya Diamond Platnumz, lakini pia kumunfollow Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Maswali ni mengi sana kupitia Instagram na watu wengi wanajiuliza sababu ni ipi ambayo imefanya vitendo hivyo viweze kutendeka. Watu wanasema huenda Tanasha Donna alikuwa na kisirani na Diamond Platnumz, au huenda Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya na akijamfurahisha kabisa Tanasha Donna. Na unakumbuka vizuri wiki iliyopita Diamond Platnumz ilisemekana kumtambulisha mrembo wake mpya all the way kutoka South Africa ambaye anaitwa Dre Abrahams, na sasa hivi huenda Diamond Platnumz akawa katika mahusiano mapya na huyo mwanamke, na huenda ndio hiyo sababu kubwa kabisa ambayo imepelekea Tanasha Donna kumunfollow Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ya mtoto wa Tanasha Donna. Sasa unajua kabisa kwamba katika mahusiano kuna kuwasiliana, hata kama mmeachana, Diamond Platnumz na Tanasha bado walikuwa wanawasiliana private. Sasa huenda kuna jambo ambalo limemuudhi Tanasha Donna au ajali Afrika Tanasha Donna, na ndio imepelekea sababu ya Tanasha Donna kumunfollow Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi tumeona kidogo Diamond Platnumz amekuwa karibu na mtoto wake Tanzania ambaye alipata kuzaa na Hamisa Mobetto, anafahamika kwa jina la Dylan. Siku ya juzi tunaona Dylan alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz pale pale. Sasa unajua vizuri kama mama Diamond Platnumz na Hamisa wapatani, tunajiuliza ilikuwaje akamruhusu yule mtoto kuingia nyumbani pale kwa Diamond Platnumz. Tunajua kabisa kwamba mama Diamond Platnumz pia haivi na mtoto wa Hamisa Mobetto. Hayo ni maswali mengi sana ambayo tunajiuliza, na itakuwaje pale ambapo mama Diamond Platnumz atagundua kwamba Tanasha amemunfollow Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya mtoto ya Instagram. Asante sana. Hapo chini utachia komenti yako yoyote kuhusiana na hiyo issue nzima ya Tanasha kumunfollow Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Naseeb Junior ambao sasa hivi una followers zaidi ya 100,000. Utaachia hapo komenti yako bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.